Ilikuwa ya kuamua ubingwa kama ilivyokuwa, na kweli imeamua ubingwa kwa sababu kuna mazingira ambayo huhitaji mambo mengi, ila unahitaji mechi ya maubingwa, na ndivyo ilivyokuwa. Na nafikiri Yanga Afrika pamoja na kutanguliwa wakati fulani dhidi ya Dodoma, lakini activeness yao ndani ya kiwanja, namna walivyokuwa wanatafuta matokeo, kulikuwa na mwendelezo mzuri kutoka kwa mchezaji mmoja mmoja kwenda kwa mchezaji mwingine, lakini pia walikuwa wanatengeneza nafasi rahisi ambazo pengine ilikuwa ni rahisi sana kwao kuweza kufanya kile walichokifanya. Binafsi nafikiri wame deserve kuweza kushinda na wame deserve kuweza kutoa ubingwa kwa sababu muda wote ambao walikuwa wanacheza walionyesha kwamba kuna kitu wanachokitafuta na walikuwa wanakitafuta kweli. Kuna wakati ambao unahitaji tu kuweza kutimiza baadhi ya basics ili uweze kushinda, na ndivyo inavyokuwa hasa kwenye mechi za ubingwa. Ni mechi ambazo kuamua kwake inategemeana zaidi na wewe IQ yako inafahamu nini, lakini pia wachezaji wako wanafahamu nini kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea. Otherwise ilikuwa ni mechi nzuri sana. Kwa mazingira ya kadi nyekundu ya bwana David Kibuta, no wonder aliitaka mwenyewe, kwa sababu alishaonywa kwa kadi ya njano, alishaonywa pia kwa kupoteza muda, lakini bahati mbaya kwenye tukio kama lile anakuja anampiga mwamuzi. Sidhani kama kulikuwa na ungwana. Hakuna excuse ambayo anaweza kaiweka pale kuhusiana na kile kilichotokea. Kwa nafikiri alideserve kuweza kumaliza na kadi nyekundu, kwa sababu wakati fulani mchezo ni kuweza kuelewa tu baadhi ya vitu vya msingi ambavyo unahitaji kuweza kuvipata, lakini ukivikosea hivyo basi utaweza kupoteza, na ndicho ambacho kimeweza kutokea. Kadi nyekundu ya kizembe sana ambayo mimi naweza nikasema ni kama